Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ama baad, alhamdulillah ikhwani, ndugu zangu katika imani na vile vile ndugu zetu wa madhehebu mengine yasiyokuwa ya Kiislamu. Leo tena Mwenyezi Mungu ametupa fursa kipekee tukaweza kufika katika viwanja vya da'wa kutangaza kalima la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika Hijjatul Wadaa, baada ya aya katika Qur'an sura ya 5 aya 3 suratul Maida, pale Mwenyezi Mungu aliposema leo nimewakamilisheni dini yenu na kutimizeni neema yangu na kukupendeleeni Uislamu wa dini yenu. Basi naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nifikishieni japo aya moja. Kwa hivyo sasa hivi ama siku ya leo tuko katika hali ya kufikisha japo aya moja, na tuko katika soko ambazo kwamba soko hii inaitwa soko Mjinga katika mji wa Nakuru. Alhamdulillah, ukiangalia mandhari watu wanatembea tembea na kupita huko na kule, na lengo na shabaha. Ningependa kuwasalimia rafiki zangu, ndugu zangu, habari zenu? Hamjambo jamani, sisi ni Wakenya. Ndio. Habari ya kushinda ndugu Machoine, habari gani? Ndio, mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Naitwa Nick.
Nick. Na mwenzako?
Naitwa Peter.
Peter. Mimi naitwa Abubakar na mimi ni Muislamu. Je, Nick, dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Songea karibu. Wewe Mkristo, unashiriki na kanisa gani?
African Church Mission.
African Church Mission. Na ndugu yangu naye
Pia mimi naishi kwa African Church Mission.
African Church Mission. Kwa hivyo mimi leo nimesema nikuje niwaalike nyinyi katika dini yangu ambayo kama dini ya Mwenyezi Mungu ambayo kama dini ya Uislamu. Kwa maana tunaamini ya kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu kuanzia Enoch, ama Idris, Adam, Ibrahimu, Isaka, Ismail, akakuja mpaka kizazi cha akakuja Yesu, akakuja mtume wa mwisho Mtume Muhammad. Tuna imani ya kwamba wote walikuwa katika dini moja, dini ya Uislamu. Je, habari hii mshawahi kusikia ndugu yangu?
Nimewahi sikia hiyo habari.
Mmewahi kusikia? Je, ulichukua hatua gani baada ya kusikia ujumbe kama huu ya kwamba hawa manabii walikuwa ni Waislamu?
Sasa mimi unajua kwa upande wangu dini haipeleki mtu mbinguni.
Ndio.
So either awe Muislamu, awe Mkatoliki, awe Mkristo, kitu kubwa ni unamuomba Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. So dini ya Kiislamu, Muislamu awe Muislamu, Mkristo awe Mkristo.
Asante sana. Okay, sasa hayo maneno unayozungumza ni maneno mazuri, nasikia ni maneno mazuri, na unavyozungumza sijui kama kuna ushahidi wote katika vitabu vya Mungu, kwa maana ukisoma kitabu cha Yakobo, kitabu cha Biblia, kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 17 inasema imani pasina matendo, imani hiyo imekufa. Na imani lazima iambatane na matendo. Kwa mfano ukisema kwamba dini itakupeleka mtu, yani dini ipeleke mtu mbinguni. Leo kuna baadhi ya dini kama vile kuna watu wanajiita Freemasons, wao wanamwabudu shetani na wana imani ya kwamba shetani ndio Mungu wao. Je, wewe unasemaje, dini yao itawapeleka mbinguni ama imani yao itawapeleka mbinguni?
Sasa imani ndio inampeleka mtu mbinguni, sio dini.
Ndio. Ehe, imani yako.
Imani yako.
Sasa
Dini ni mingi.
Sasa ndio mimi nakuuliza hivi maswali moja nikipenda kukuuliza, katika imani yako wewe ama dini yako ama imani yako wewe, unaamini Mungu ni wangapi?
Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Ni mmoja. Je, amezaa?
Mwenyezi Mungu ni mmoja. Lakini sasa unajua Quran, tena nikiangalia Quran na Biblia, siwezi nikakompea Quran na Biblia.
Ehe.
So mambo ya dini pia siwezi ongelea hapa hivyo.
Asante sana ndugu yangu.
Dini ni mingi.
Mambo ya dini mengi. Hebu nimsikie ndugu yangu anasemaje, usikwende mbali. Ndugu yangu, naona unasemaje kutokana na imani yako ya umesema imani yako ni
Mimi ni mtu wa Kristo.
Kristo. Umesema wewe unashiriki na kanisa Kikristo. Wewe ni Mkristo, Muislamu, umesema wewe ni Mkristo. Unashiriki na kanisa imesema inaitwaje?
African Church Mission.
African Church Mission. Je, kwa mfano mimi naishi bara Europa ama naishi bara Hindi ama naishi Marekani. Je, itakuwaje na wewe na dini yako ni ya Afrika peke yake?
Si hapa Mungu ni mmoja tu yenye tunashiriki. So kama unaomba huko pia tunaomba tu huko. Hii kitu tunataka tuende tupiganie hii vita tuishie mbinguni.
Sogea karibu. Sogea karibu sana. Je, Yesu huyu ama Yesu unavyomtambua ama unavyomtambua Isa? Sisi tunamuita Isa. Je, alikuwa dini gani Bwana Yesu?
Hapo na wakujua Mungu kwa yeye kila mtu alikuwa anaomba na hawakutuambia yeye alikuwa dini gani.
Okay, nina kitabu cha Biblia hapa kidogo ningependa tuweze kufungua. Hebu nifungulie tusome andiko moja mbili tatu, alafu ama Qur'an ushawahi kuiona? Ushawahi kusoma Qur'an?
Sijasoma Qur'an.
Hujasoma Qur'an. Sasa kuna kitabu kimoja hapa kinaitwa Biblia. Hivi kitabu cha Biblia tutaweza kuuliza katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 16, tuweze kuangalia maandiko nayo yanasemaje. Luka 4:16. Ukisoma hapa kitabu cha Luka Wewe naona kidogo ni msomi. Luka 4 mstari wa 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, nisikie hapa. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Je, ndugu yangu, mimi ninavyosikia ama nilivyoambiwa ama nilivyofundishwa kwamba sinagogi ni lugha ya Kiyahudi, lakini kwa Kiswahili ni msikiti. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa wanaongea katika msikiti ni watu wa dini gani?
Watu wa Kristo wanafaa kuwa huko katika huko.
Wakristo wanaingia kanisani, kweli si kweli?
Ni kweli.
Waislamu nao wanaingia wapi?
Muslim wanaingia Muslim.
Msikiti, si ni kweli?
Yeah.
Na tunapata kwamba huyu Yesu aliingia katika nyumba inaitwa msikiti, kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa kama Yesu aliingia kwa msikiti na sisi kama wanafunzi wake twende wapi?
Tunafaa tuende kwa msikiti.
Tukienda kwa msikiti tutakuwa watu wa dini gani?
Tutakuwa watu wa Muslim.
Waislamu, sio?
Yeah.
Kwa hivyo Yesu anataka wewe uwe mtu wa dini gani?
Yesu anataka niwe Muslim.
Na wewe hutaki kuwa nani? Eh? Mtu anayemkana atakayemkana, unaona Yesu anasema katika kuna 7:15 7:15 Mathayo. Msikiza hapa 7:15 Mathayo 7:15 Mathayo hapa. Jihadhari na manabii wa uongo, watu wana 24 21. Si kila mtu aniambiaye 7:21 hapa. 7:21 Mathayo. Nisikia hapa tu vizuri. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Unaona? Si kila mtu atakaniita Yesu Bwana Bwana atakayeingia katika uzima wa milele, bali ni yule afanyaye mapenzi ya Mungu aliye mbinguni ndio atakayerithi uzima wa nini?
Uzima wa mbinguni.
Na Yesu anasema katika 6:9 Mathayo, nanyi mkiwa katika kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Kama iliyofanyika mbinguni.
Kama mbinguni. Sasa kule mbinguni kuna malaika, pale mbinguni kuna wale wazee wanne, lakini tukisoma katika kitabu cha Ufunuo inasema wale wazee humsujudia Mungu kila siku, wanaweka kichwa chao chini katika walikum salamu sarakatu, wanaweka kichwa chao chini wakati wa ibada, yani wakati wa ibada wanasujudu. Je, wewe ushaisujudu?
Yes, sijai sujudu.
Sujudu ni kuweka kichwa chini wakati unaabudu Mungu, unaweka kichwa chini. Ushaifanya hivyo wewe?
Nishaifanya.
Ushaifanya. Je, wakati unafanya katika sehemu yako ya ibada kuna kuwa na viti na meza ama hakuna?
Sikuangi nayo, tunakuanga tu nimeenda hivyo.
Oh, kwa hivyo kanisani hakuna meza na viti.
Kaa sisi hatukuangi na meza na kitu, tunakaa tu hapo chini.
Ah, mnakaa chini kama Waislamu.
Tunakaa tu chini.
Ehe. Ah, asante sana. Basi wewe Mungu akufungulia sana. Hata ndugu yangu naye Masharubu ameanza kuweka ndevu, na ndevu ni suna ya manabii. Ndevu ni suna ya manabii. Manabii wote walikuwa na ndevu, si unaona? Na yeye anapendelea ndevu. Kwa hivyo ndugu yangu namkaribisha sana katika Uislamu. Uislamu ni dini ya manabii, dini ya watu wote. Je, sijui kama kuna swali yote ya kuuliza kabla tujakwenda mbali. Pengine una swali yote?
Swali nayo sina, lakini nzuri. Nimefurahia.
Umefurahia?
Nimefurahia.
Sasa unakaribishwa sana katika Uislamu. Uislamu hatuna ubaguzi. Tuna na ukiangalia mienendo ya ibada ya Uislamu ni mienendo na utaratibu. Kwa maana Mungu haitakani michezo. Leo unapata watu wanamuimbia Mungu, watu wanamchezea Mungu, eh? Unasikia mtu mtaona kijana ametoboa sikio, amesuka nywele, ameshusha suruali mpaka chini kabisa, anaimba zile gospel music, eh? Na unapomwangalia yeye na matendo yake hayafanani na mambo ya kimungu. Unajua maneno ya kimungu inaonekana watu kwa katika njia ya utaratibu fulani, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa unasemaje ndugu yangu, nakukaribia katika Uislamu, na Uislamu ni dini yako, Uislamu ni dini ya manabii wote, unasemaje?
Mimi sina neno, nimefurahia. Imani tu, imani tu peke yake.
Sawa, karibu sana basi ndugu yangu, na ujisikie, nilikuwa naona mmetembea tembea kidogo, na mimi pia nimefurahia kuona, na ni vizuri watu kutembeleana, kujuliana hali. Asante. Basi leo tunazidi kuwa katika soko hili na tunazidi kutembea tembea kidogo, tukijaribu kuangalia angalia ahwali namna gani, na tukipata habari mbili tatu, ili tuweze kujua mambo mengi kuhusu imani zetu. Mashaallah, alhamdulillah, tuko katika mji huu wa soko Mjinga. Tusalimie kina dada hapa, nao wanauza uza kidogo. Dada zangu, habari zenu? Habari?
Nzuri.
Ndio, mimi naitwa Mwalimu Abubakar. Unaitwa nani?
Zayuni.
Zayuni. Asante sana dadangu mkubwa naye
Naitwa Eunice.
Yunis, karibu mfanane Zayuni na Yunis. Mimi ni Muislamu na Yunis dini gani?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Na mwenzangu Mkristo.
Mkristo pia.
Unashiriki na kanisa gani? Unajua Ukristo uko katika vipote mbalimbali, PCEA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna Jehovah Witness, kuna ACK. Wewe ni wa yupi?
Mimi ni wa Kingdom Seekers.
Kingdom Seekers. Asante, ilianza juzi pale karibu na pale na bondeni. Asante. Kwa hivyo ikiwa mtu anaishi pengine Nairobi na Kingdom Seekers haiko Nairobi, atafanyaje?
Iko pia Nairobi iko.
Nairobi. Na kule kwetu Bomet sijai kuiona.
Bora tu church na hudumu za Mungu haina shida, bora tu wana ni Mungu tu wanaamini.
Okay. Wanaamini Mungu.
Wanaamini Mungu mmoja mwenye tunajua.
Okay. Asante. Asante.
Hailingani kwenye utaenda.
Okay.
Kwenye tu
Asante. Sasa na mimi naye nikichukua nafasi hii nikukaribisha wewe katika dini yetu, dini ya manabii wote, dini ya Yesu, dini ya Ibrahimu, dini ya Muhammad, dini ya Yusufu ambayo kwamba ni Uislamu. Unasemaje?
nitakuja tu. Bora tu ni Mungu tu tunaamini. Yote ni sawa.
Sasa unajua
Si unaamini Mungu wetu, si ndio? Na sisi so tunaenda tu.
Tunaenda tu. Basi mimi
Nakuja kuwasalimia pia.
asikutusalimia, nataka tushiriki pamoja tu, tunaabudu pamoja, tunashiriki pamoja. Kwa maana unajua njia ya kwenda uzimani ni nyembamba, si kweli?
Ehe.
Watakaoingia katika njia hiyo nyembamba ni wengi, ni wachache?
Ni wachache.
Asante. Na njia endayo kuzimuni ni njia inakaje?
Ni pana.
Watakaoingia ni wachache, ni wengi?
Ni wachache.
Watakaoingia kuzimuni watakuwa ni wengi, kwa maana njia si kweli?
Ni watu wengi. Ni wengi.
Watakaoingia katika uzima wa milele njia ni nyembamba, watakuwa ni wachache, si kweli? Sasa unasemaje kati ya Waislamu na Wakristo, nani wengi?
Wakristo.
Wakristo. Asante. Kwa hivyo unafaa tufuate njia ya wachache ama ya wengi?
Hiyo sio hivyo.
Karibu sana dadangu. Sasa
Italingana tu, hata sisi Wakristo wataingia wadogo wenye wameamini, the same same Waislamu wenye wataingia bado ni wadogo.
Asante. Je, ushawahi kupata ujumbe kwamba Yesu, mamake Yesu alikuwa anaitwa Mariamu, alikuwa ni mwanamke bikira, tena alikuwa ni mwanamke mtiifu, anaitii ushaji Mungu, na pia vile vile alikuwa akiabudu ibada zake katika nyumba inaitwa msikiti. Ushajua?
Hapo sijajua.
Hebu nipe Qur'ani. Ushaiona Qur'ani? Hii inaitwa the Holy Quran. Ukiona imeandikwa Qur'an, Qur'an takatifu, na ukisoma yani kwa kupenda jamii ya Yesu, kwa kupenda familia ya Yesu, tuna Qur'ani imeitwa Suratul Maryam. Unaona Suratul Maryam. Asante jambo sana. Wacha dada endelee na biashara tukimpatia neno. Ndio neno la uzima. Kwa hivyo unapata kwamba Suratul Maryam ni sura 19 inaitwa Suratul Maryam. Ukisoma kuanzia 16 anasema namtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda upande wa mashariki wa msikiti. Unaona Mariamu alikuwa anapenda kujitenga, anaenda upande gani?
Msikiti.
Msikiti. Na sisi pia vile vile kwa maana tunapenda jamii ya Yesu. Na Yesu alizaliwa, usoma 19 pia malaika akasema hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Akasema nawezaje kupata mtoto hali hakijanigusa mwanamume yoyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini. Kwa hivyo unapata Mariamu alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba ni mtiifu katika neno la Mungu, alikuwa anatii sana. Si kweli?
Ni kweli.
Asante sana. Sasa Mariamu alikuwa anaenda katika msikiti, Yesu anaenda katika msikiti. Sasa wale waliokwenda kanisani, kwa maana kanisa la kwanza limeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Sijui kama unafahamu.
Hapo sijasikia. Rudia tena.
Haujasikia?
Rudia tena.
Anasema kanisa la kwanza duniani kwanza limeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni.
Ehe.
Sijui hiyo habari unayo? Unayo habari? Asante. Kwa hivyo Yesu ametoka duniani akiwa Yesu Mkristo.
Ati?
Yesu ametoka duniani akiwa Yesu Mkristo, bali alikuwa ni Kristo. Si ni kweli?
Jesus Christ.
Alikuwa Kristo lakini si Mkristo, ni kweli? Sasa kwa mfano hebu sikiza Yesu anasemaje hapo katika na Biblia leo pia nimetembea nayo. Ukisoma kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 18. Huyu leo ni dada yetu tunazungumza naye tukiwa katika DAWAAH mitaani, na lengo letu ni kuwafikishia watu ujumbe waweze kujua haki ya Uislamu, kwa maana kama tulivyosema, nitamsomea kitabu kimoja alafu apate kuniambia mambo mawili matatu. Kuzaliwa kwake Yesu sasa hapa unaona, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, sitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu, usiogope, Yusufu mwana wa Daudi, Usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yeye ndiye atakayewaokoa kina nani? Watu wake na dhambi zao.
Watu wake.
Unaona, si watu wote, lakini watu wake. Ukisikia kwa mfano hawa ni watu wa Uhuru ama watu wa Ruto, unajua hawa ni wa Kenya, si ni kweli?
Yani okay.
Kwa hiyo Yesu anasema kwamba yeye ataokoa watu wake, si watu wote, watu wake. Hawa watu wake unajua ni kina nani? Yeah? 15:24 Mathayo, andiko langu la mwisho nikusomee kidogo, nikuache ufanye shughuli mbili tatu. 15:24 nisoma hapa, watu wa Yesu kina nani? 15:24 Mathayo hapa Yesu. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile alimtokea akipaza sauti akisema, unirehemu mwana wa Daudi, kwa maana binti yangu imepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Unaona eh? Yeye hakumjibu neno. Ndio tupata Yesu akamwambia yule mama Mkananayo, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ningependa uweze kuiona, ndio useme mwalimu, ndio hapa. Unaona eh? Nasema natazama mwanamke Mkananayo mpaka ile alimtokea akipaza sauti akisema, unirehemu mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakimwambia wakisema, mwache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu anasema yeye hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba gani?
Israel.
Israeli. Je, mimi na wewe tukiweza kuhesabu mioyo yetu, je, sisi ni Waisraeli? Eh? Je, sisi si wa Kenya?
Wa Kenya.
Waisraeli wako milango 12. Unaona eh? Waisraeli wako milango 12. Sisi Kenya hapa tuna milango zaidi ya 43 makabila. Kwa hivyo Yesu anasema yeye ametumwa kwa Israeli peke yake. Unaona? Ikiwa Yesu ametumwa kwa Israeli, je, hii injili ilikuwa inafaa ifike kwetu Kenya ama isifike kwetu? Ndio anasema katika hapa katika 10. Alafu kama utakuja kama una nafasi swali yako moja utaweza kuuliza. Unaona 10 hapa, 15 Mathayo. 15 Mathayo. Nao tena ashara Yesu alituma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende. Unaona? Katika njia ya mataifa Yesu anamwambia katika njia ya mataifa msiende. Unaona? No, akasema katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie, afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu anawakataza katika mataifa. Sisi ni taifa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie, afadhali mshike njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Unaona? Je, sasa ikiwa Yesu alituma, Yesu anasema yeye ujumbe wake ni kwa Israeli. Je, sisi wa Kenya, wa Tanzania, wa Rwanda, wa Burundi, je, tuko wapi? Hilo swali la kutuuliza. Lakini Yesu hakutuacha hivi, kwa maana katika 16:6-7 Yesu anasema katika Yohana, ningali nao mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, yani Roho wa unabii, atakapokuja Roho wa kweli atayanena. Unaona? Na akasema nina mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili mpaka atakapokuja yeye. Na alikuwa akikusudia mtume wa mwisho ambaye kwamba atakuja, naye si mwingine ile ni mtume aliyezungumza katika kitabu hiki cha Qur'ani 754. 754. Ndio. Kwa hiyo unapata Mtume Muhammad anasema, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Kwa hivyo Mtume Muhammad alipokuja, yeye akasema yeye ni mtume kwa ajili ya watu wote. Unaona? Ndio unaona katika Uislamu utapata kuna Muhindi, kuna Msomali, kuna Mborana, kuna Kalenjini, kuna Masai, kuna Turkana, kila makabila yote yako katika Uislamu. Kwa mfano ukienda kule Dundori utapata kuna dini inaitwa watu wanaitwa hao Wakristo wanaitwaje hao Wakorino. Umeshawahi? Je, unaweza pata kabila nyingine kwa Mkorino isipokuwa Mkikuyu?
Wako.
Iko Mkorino Mjaluo?
Si kuna yao, wako na yao.
Ndio nasema sasa. Unajua ya Wajaluo inaitwa Israeli. Israeli usedonjo, si kweli? Hiyo Israeli ambayo kwamba ni ya Wajaluo, unaweza pata Mkikuyu ndani?
Asante.
Lakini sasa kuna ile ya hii ingine utapata kabila zote. Kama hiyo yenye nasema hiyo ya Kingdom Seekers, tuko kabila zote tuko hapo.
Gani? Kabila zote mko hapo.
Tuko hapo.
Sasa na kwa mfano huyo Yesu alikuwa anaingia msikiti na sisi naye amesema tujitie nira yake tujifundishe kwake, tutafanya aje sasa? Ndio kuna Kingdom Seekers, kuna New Redeemed Team, kuna Full Gospel, kuna Happy Church. Sasa hebu niambie, Yesu leo akirudi, akarudi leo. Kwa mfano hizi makanisa, hii kanisa naweza sema hizi kanisa zote zilikuwa moja. Lakini baada ya pasta huyu kukosana na pasta yule, yule akaanzisha yake. Akasema sasa mimi najiita New Revival Standard. Ule mwingine anajiita mimi ni Pentecostal, ule mwingine anajiita PCA, ule mwingine anajiita Redeemed Team, ule mwingine anajiita Jehovah Witness. Sijui unanielewa kitu hapo.
Naelewa.
Lakini hapo moja ilikuwa ngapi?
Moja.
Ilikuwa moja. Sasa Yesu atakaporudi, kwa mfano Yesu akirudi leo kuchukua wateule.
Atachukua wenye walikuwa na tena mazuri. Hatachukua si kanisa. Unajua kanisa is only ni building peke yake. Watu inalingana na roho ya mtu.
Ndio.
Sasa roho ya mtu ndiye Mungu atakuja kuangalia roho ya mtu na huyo ndiye atabeba. Huyo ndiye ataenda naye. Kama ulikuwa unafanya maovu ndio utaachwa. Hapa si mambo na kanisa. Hapa ni mambo na roho yako na matendo yako.
Mambo na roho yako na matendo yako. Asante sana. Je, ikiwa Yesu mwenyewe aliabudu katika nyumba ambayo kwamba ni msikiti. Sijui kama unajua habari. Unajua kama Yesu aliabudu msikitini?
Hiyo sina habari.
Au una habari? Hebu kidogo. Una habari. Hii ni kitabu cha Biblia. Ukisoma kitabu cha Luka. Acha tumsomee andiko la mwisho, tumwache dada kidogo aendelee na shughuli kidogo, na sisi tuzungumze na watu wengine pande hii. Ukisoma kitabu cha Luka 4:14, unaona hapa utapata kwamba Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Unaona sinagogi? Sinagogi maana yake kwa Kiswahili ni msikiti. Unaona eh? Sinagogi ni msikiti. Unaona eh?
Si kanisa. Si kanisa.
Kanisa wakati hiyo ilikuwa haipo. Kanisa wakati hii ilikuwa haipo. Kanisa imeanza wakati miaka 14 baada ya Yesu kusema hapo Matendo 11:25. Kanisa la kwanza liko kule Rome, Vatican City, inaitwa St. Peter Square. Si ni kweli ama hujajua hivyo? 11:25, angalia hapa. 11:25 Matendo Mitume. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Unaona? Kumbe wanafunzi nao waliitwa Wakristo kwanza wapi?
Kanisani.
Antiokia. Antiokia ni kule Greek.
Oh.
Kwa hivyo Yesu wakati huo amepaa wapi?
Eh?
Yesu yuko wapi sasa wakati huo?
Kanisani.
Mbinguni.
Oh, mbinguni.
Ameshapaa, Yesu ashapaa mbinguni. Ndio mara ya kwanza wanafunzi kuitwa Wakristo katika mji unaitwa Antiokia. Ushanielewa? Kwa hivyo kabla ya hapo Antiokia wanafunzi walikuwa waitwa kina nani? Wakristo. Kwa hivyo Kristo umeanza baada ya Yesu kupaa mbinguni, na jina hili Kristo ama jina hili Wakristo limetokana na jina Christ, yani Kristo. Unaona? Lakini Yesu hakutoa permission yoyote ama Yesu hakutoa ruksa yoyote akasema jamani, wewe ni watu wawe wa Kristo. Unaona? Sijui kama kuna swali yote kabla sijamalizana na wewe kidogo.
Mimi sina swali.
Aha.
Tunaweza sema tu bora tu unaabudu Mungu, unafanya matendo yenye yanafuata.
Aha.
Ukishiriki penye tutashiriki tu, bora unashiriki Mungu.
Okay.
Wote tutaenda tu mbinguni wenye tutaenda. Wenye tunafanya matendo mzuri.
Asante. Basi dadangu, ulisema unaitwa nani?
Naitwa Eunice.
Eunice. Basi dada Eunice, ni kwamba sisi tumekaribisha wewe katika Uislamu, kwa maana tuna imani ya kwamba utakapokuwa Muislamu utakuwa umefuata the right channel, utakuwa umefuata dini iliyo sahihi na utakuwa umefuata manabii wote, kwa maana katika Uislamu kuna Yesu ndani, kuna Muhammad ndani, kuna Ibrahimu ndani, manabii wote walikuwa katika dini moja.
Okay.
Sasa karibu sana.
Haya. Haya.
Ndio. Sasa unawaambiaje na watazamaji wetu watakuwa wanatazama katika chaneli yetu? Mafundisho mazuri au mabaya?
Ni mazuri, sijasema ni mabaya.
Asante.
Ni mazuri.
Basi dada yetu tulikuwa tunazungumza naye kidogo katika hali ya kuzungumza, tumezungumza naye mambo mawili matatu, na katika yale tuliyozungumza tumepata faida, kwa maana yuko katika biashara yake, na Mwenyezi Mungu azidi kubariki biashara yake, na Mwenyezi Mungu amjalie dada yetu pia vile vile amjalie awe Muislamu. Kwa hivyo alhamdulillah, leo tuko katika mji wa Soko Mjinga ambao kwamba tunazidi kupatiana ujumbe huu wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, Ujumbe wa Mwenyezi Mungu mmoja ambaye kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hana mfano wake. Na ujumbe huu kama tulivyosema ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka watu wote wawe ni watu ambao kwamba wataweza kufuata dini hii ya Uislamu ambayo kwamba itaweza kuwaongoza na kuwafikisha katika upeo wa juu kabisa, ni katika janna, katika pepo insha Allah. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Kwa hiyo katika ujumbe wetu tutazidi kuzungumza na watu wawili watatu, alafu tuangalie namna gani tunaendelea. Asante sana. Basi alhamdulillah. Naam, basi inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tufungie hapo. Jambo, ndugu yangu, tutumie kidogo muziki dakika moja. Ndio jambo, mimi ni Abubakar na ni Muislamu. Leo nimetembea katika stage yenu kidogo, na lengo lililofanya mimi kutembea katika stage kidogo ni ujumbe mfupi tu wa Uislamu. Je, ushawahi kusikia kuhusu watu wanaoabudu wanaitwa Waislamu?
Mara mingi nawasikia
Wewe unavyosikia unajua Waislamu wanaabudu nani?
wanaabudu Allah.
Allah. Asante. Allah naye ni Allah, wewe ni Allah, kulingana na unavyosikia Allah ni Allah Mungu ama ni mtume ama ni nani?
Allah ni mtume.
Allah. Allah si mtume. Qur'ani sura Allah ni Mwenyezi Mungu. Na alimtuma Mtume Muhammad alituma kwa ajili ya watu wote. Sijui kama ujumbe huu nao
Mara mingi nasikia.
nasikia. Sasa na mimi ulisema unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ray Odhiambo.
Eh?
Ray Odhiambo.
Odhiambo. Odhiambo Osaure.
Ya Oreja.
Oya oya ore, oimore, kuna oimore ni saa ngapi?
Ni ya jioni,
Jioni. Osaure ni asubuhi.
asubuhi.
Sasa hizi ni
Saa hii ni mchana, bado ni mchana.
bado mchana. Sasa unasemaje? Mimi nakukaribisha katika Uislamu tu, sisi sote tu Waislamu. Kwa maana Yesu pia vile vile alikuwa ni Muislamu. Sijui kama unajua habari.
Najua hiyo.
Ndio. Sasa unasemaje leo tunakukaribisha?
Tumeshukuru, tutakutembelea kwa nini yenu.
Ndio. Ndio. Na ndugu yangu naye, ndugu yangu unaitwa nani?
Maxwell.
Maxwell. Maxwell bwana, mimi ni Muislamu. Na nimesema leo kidogo nikuje nikukaribishe wewe katika Uislamu. Unasemaje?
Si mbaya.
Asante. Kama unatoka sehemu za Kisumu, Siaya, Nyanza, unatoka sehemu za Nyanza?
Nyanza, Nyanza, Nyanza.
Nyanza. Nyanza tuna misikiti mingi huko. Nyanza tuko na misikiti mingi.
Mingi kabisa. Kwanza Kisumu, Homa Bay, ziko mingi.
Sasa unasemaje tushiriki?
Na msikiti iko kila pahali. Yes.
Sasa mimi nakukaribisha wewe katika Uislamu. Unasemaje?
Ni si mbaya.
Okay.
Juu kila
Karibu sana. Karibu sana.
si mbaya.
Asante sana. Leo nimekutana na baadhi ya ndugu zangu wa bodaboda katika stage hii ya Kaptembwa, nadhani kama sijakosea ni stage ya Kaptembwa.
Ya Kaptembwa.
Kaptembwa eh? Basi nimeona ni watu wazuri wanapenda kusikia mambo ya Mungu. Ndio kwa maana tumezungumza na ndugu yangu Maxwell, si Maxwell. Sasa na ndugu yangu unaitwa nani? Jambo ndugu yangu. Habari gani?
Poa sana.
Ndio, mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Mimi naitwa Esbon.
Eh?
Esbon.
Esbon Ochola ama Esbon nani?
Otieno.
Otieno.
Yes.
Unatoka Siaya, Kisumu ama Mbita, Remba?
Kisumu. Kisumu.
Kisumu pande gani?
Ndio wa Ahero.
Ahero. Ahero nimehubiri pale Ahero, Awasi pia nimehubiri. Nimekwenda mpaka njia ya Muhoroni, nimerudi nikaenda mpaka Mbita, Remba Highland nimehubiri huko.
Yes. Aha.
Sasa unasemaje? Mimi leo nimekuja na ujumbe wa Uislamu. Yaani ikiwa mwanadamu atapata Uislamu basi hatapotea, atakuwa amepata njia ambayo kwamba ni njia ya manabii. Kwa maana Yesu alikuwa Muislamu, Ibrahim alikuwa Muislamu, manabii wote walikuwa ni Waislamu. Sasa unasemaje?
Si mbaya. Eh.
Sasa situungane pamoja na kuwa Muislamu si jambo ngumu. Hakuhitaji wewe kwenda kwa utiwe kwenye maji pengine ubatizo, hapana. Uislamu ni kuamini kwa neno, kuamini kwa kinywa tu. Unapoamini basi naona kuwa Muislamu wa kweli.
Si mbaya, tutaona tu. Eh.
Uko na swali yote pengine ungependa kuuliza Waislamu?
Swali naye sina. Eh.
Okay.
Yes. Ah.
Hauna swali?
Sina swali.
Asante sana. Ndugu yangu jambo. Sasa ndugu yangu basi kama una swali yote mimi nakukaribisha katika Uislamu, na Uislamu ndio dini ya manabii, Uislamu ndio dini ya Mungu, anataka watu wa Waislamu na Qur'ani pia vile vile. Ushawahi kuona Qur'ani?
Sijaiona.
Hii ndio Qur'ani, hii ndio Qur'ani ndio hii. Unaona? Qur'an takatifu, si unaona hapa? Sasa Qur'ani sura ya 3 aya 19, Mwenyezi Mungu ana mwito. Ana mwito hapa, unaona? Qur'an 3:19 inasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Inasema Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Bila shaka dini ya haki mbele Mwenyezi Mungu dini gani?
Ni Islamu.
Unaona eh? Na Mwenyezi Mungu anasema, anajaribu kusema katika 3:85 hapa hapa. 85 Mungu anasema 3:85 Mungu anasema, na yote anataka dini, angalia hapa, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi Mwenyezi Mungu hatakubali kwake, naye akhera atakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Mungu anataka wewe uwe Muislamu. Na ikiwa utakata kuwa Muislamu ukachagua dini nyingine tofauti na Uislamu, akhera ni kesho, siku ya Kiyama, Mungu anasema utakuwa katika hasara.
Yes.
Hujapenda hasara kweli? Leo tunaishi katika dunia ya miaka 60, miaka 70. Maisha ya kesho akhera ni maisha milele na milele.
Milele.
Sasa wewe mimi nakukaribisha wewe uwe Muislamu, kwa maana Kisumu tumetengeneza msikiti pale Jamia, pale Manyata Arab tumetengeneza msikiti, Manyata Gonda, Kondele tumetengeneza msikiti pale Ahero tumeweka msikiti mpya, si kweli?
Ni kweli.
Umesema kutoka Ahero ni wapi wewe?
Na natoka tu hapo Ahero.
Ahero. Basi Ahero hapo tumetengeneza msikiti, Awasi tumetengeneza msikiti mpya. Ndio mimi nasema nakukaribisha wewe katika Uislamu.
Ni asante.
Unasemaje?
Ni asante.
Karibu sana ndugu yangu. Basi leo tunazungumza na watu wa bodaboda na kuwajulisha imani kubwa, imani ya Uislamu. Nayo naona ndugu yangu msalimia hapa nikimaliza maliza. Yes.
Salimia huyu kwanza.
Huyu namsalimia. Habari ndugu yangu.
Pole. Mzuri mzuri mheshimiwa.
Habari siku nyingi.
Ndio haya.
Ndio. Mimi nakukaribisha wewe katika Uislamu ndugu yangu.
Waislamu. Tazani waje dini yangu jamaa.
Dini yako gani hiyo?
Dini yangu.
Inaitwaje?
Eh?
Inaitwaje?
Inaitwa Legio Maria.
Wewe ni Lejo?
Eh.
La. Legio Maria. Sasa katika mimi nasikia Legio Maria mlikuwa na Yesu mweusi anaitwa Ondeto. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Sasa je, alipokufa alifufuka huyo Yesu Ondeto?
Alikufa tu. Hakufufuka.
Hakufufuka. Asante sana. Je, katika kanisa la Lejo mnaabudu nani?
Si Yesu.
Mnaabudu Yesu? Asante. Kwa hivyo Mungu wako ni Yesu wewe.
Yesu ama Mungu?
Yesu. Sasa Yesu anasema katika Yohana 17:3, kitabu cha Biblia kidogo 17:3 Yohana hapa inasema hivi. 17:3 Yohana. Yohana hapa 17 mstari wa 3. Wewe ni msomi wa Biblia. Sasa leo tuna Biblia. Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Unaona? Na Yesu Kristo, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo Yesu ametumwa na nani?
Na Mungu.
Mtu aliyetumwa na Mungu anaitwaje?
Yesu.
Ni mtume. Ni mtume, si sawa? Kwa hivyo Yesu ni mtume, sawa sawa. Na Maria ambaye kwamba nyinyi mnajiita Legio Maria, si Legio Maria. Lakini Maria mwenyewe kwenye Qur'ani kusema Qur'ani hapa, Qur'ani sura ya 19 inaitwa sura ya Maria. Sasa Maria huyo anasema 19, Maria ndio huyo hapo. Unaona Maria sasa, Maria 19. Sasa 16 inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim. Namtaja Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda upande wa mashariki wa msikiti. Maria kumbe alikuwa anaenda upande wa mashariki wa nyumba gani? Msikiti, unaona hapa eh? Akaenda upande wa mashariki wa nyumba gani?
Msikiti.
Kumbe Mariamu alikuwa anaenda wapi?
Msikiti.
Na nyinyi Legio Maria, si ni kweli? Kwa hivyo nyinyi kama Legio Maria na mnampenda Maria na mnampenda Yesu, mnafaa muende katika nyumba inaitwa nini?
Kanisa ya Yesu.
Msikiti.
Yeah.
Hata Yesu alikwenda kwa msikiti?
Eh?
Yesu pia aliingia kwa msikiti. Si unajua hivyo?
Hiyo sijui.
Aya, 4:16 Luka hapa hapa. 4:16. Hii ni Biblia. Unaona hapa? 4:16 Luka. Nasema hivi. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Desturi ya Yesu ilikuwa ni kwenda kuabudu ama katika nyumba inaitwa sinagogi. Sinagogi ni kwa Kiyahudi, kwa Kiswahili ni msikiti. Kumbe Yesu alikuwa anakwenda wapi Wadwa? Eh?
Mimi najua tu sinagogi bwana.
Ndio, sinagogi ni Kiswahili, ni Kiyahudi. Kiswahili ni msikiti. Ni kwa mfano unaweza sema kwa Kijaluo, unaweza sema pengine pi. Kwa Kiswahili tunasema nini?
Maji.
Kwa Kizungu tunasema water.
Water.
Itageuka ile maji ya Lake Victoria?
Haiwezi.
Hata pia vile vile synagogue ni sinagogi. Kwa Kiswahili msikiti. Unaona eh?
Hiyo nimesikia leo.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda wapi? Msikiti.
Msikiti.
Na kama unampenda Yesu pia itabidi wewe uende wapi?
Msikiti.
Lini hiyo? Siku gani?
Haya, siku yote sasa.
Sasa tunakaribisha wiki ijayo tutakutembelea hapa tuende pamoja msikiti. Sawa sawa?
Haya.
Karibu sana. Haya, asante sana. Haya. Leo tukimalizia malizia tuko katika soko ambapo kwamba ni soko tumesema Beba beba mteja.
Sawa, haya nikuje.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.